Faida ya kuamini, kupendwa na Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hawajawa vijana bado. Kwa hiyo tunaweza tukawafundisha masomo ya kuelekea ujana sasa, lakini bado sio vijana wanaoweza kuoa, wanaoweza kuolewa.
Naomba usome Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Nitasoma. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Imani, kama sisi tuko hapa mahali hapa, tunaamini ya kuwa Yesu yupo, ndiyo maana tuko mahali hapa. Tusingekuwa mahali hapa kama hatuamini Yesu yupo, lakini hatujawahi kumuona Yesu, lakini tuna imani. Ni imani ni kitu ambacho hakiwezi kuonekana. Tuna imani, tuna imani Mungu anatuwezesha, tuna imani Mungu anatupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, endelea mstari unaofuata.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tunaamini ya kuwa ulimwengu uliumbwa na Mungu, lakini hatujawahi kumuona Mungu akiwa anaumba ulimwengu. Tukisoma katika Biblia tunaamini kuwa na imani. Hauwezi ukasema mimi eti mpaka nimuone Mungu ndo naweza nikaamini Mungu aliumba ulimwengu. Sio hivyo. Sisi tunasoma Biblia, maandiko yanatuambia kwa imani Mungu, sisi tunaamini ya kuwa Mungu aliumba ulimwengu, na ni kweli Mungu aliumba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba ulimwengu. Faida ya kuamini, kupendwa na Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini, upo hapa kanisani, unaamini ya kuwa nipo hapa mahali hapa, yupo Mungu, Mungu anayeweza, Mungu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Faida ya kuamini, kupendwa na Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini, upo hapa kanisani, unaamini ya kuwa nipo hapa mahali hapa, yupo Mungu, Mungu anayeweza, Mungu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ya kuwa Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Sio unakuja hapa hauna imani. Imani unapokuja mahali hapa yupo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuamini, unaenda shida zako. Sio mtu unaumwa unaambiwa njoo kanisani utaombewa, unasema mimi siwezi nikaenda kuombewa kanisani, siwezi nikapona. Kwa imani unaweza ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna umri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambayo haiwezekani kwa Mungu. Faida ya pili, hatupotei kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani hauwezi ukapotea. Ukiwa na imani ya kuwa Mungu yupo hauwezi ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini Mungu yupo, Mungu anakusaidia. Umefika mahali hapa salama. Wengine ni wagonjwa, wengine wamelazwa, wengine wamekufa, lakini wewe uko mahali hapa unaamini ya kuwa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukapotea ukimwamini ya kuwa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha. Unakuja hapa mahali hapa unaamini ya kuwa nimekuja Kwa imani tunaweza tukapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na imani tunaweza tukapata uzima. Tunaamini ya kuwa Mungu anatulaza salama. Wengine wamelala wamekufa, lakini tunaamini Mungu anakuwa pamoja nasi. Ndiyo maana kila usiku tunamuomba Mungu, Mungu atulinde na azidi kutuamsha salama. Tunaamini bila Mungu kuamini Mungu anataka tupa uzima, hauwezi kufika siku ya leo, usingekuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa. Kanisa zima tunapaswa tuamini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamini Mungu yupo hatuwezi tukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuamini Mungu ndiyo yupo. Sio unakuja hapa kanisani unakuja kuona kama tu ni sehemu ya kawaida. Mungu yupo, amini ya kuwa Mungu yupo. Leta shida zako kwa Yesu, Mungu atakusaidia. Ukiwa na imani, Mungu anaonekana kuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo 3 mstari wa 6.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana siku moja walikuwa kila siku saa 9 walikuwa wakienda kusali. Walikuwa wakienda kusali kila siku saa 9 kanisani. Siku moja kuna kilema, alikuwa ni kilema toka tumboni kwa mama yake. Walikuwa wakimweka mlangoni kila siku ili aweze kuomba sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana wakapita, akawaomba fedha. Wakamkazia macho wakasema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tunalo jina la Bwana Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia, chukua godoro lako, inuka uende zako. Bila kuwa na imani yule kiwete asingetembea. Aliamini, akachukua godoro lake akaweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo analolishindwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaumwa, unamwambia njoo ombea kanisani, anasema mimi nikija kanisani siwezi nikapona. Mungu anakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuna jambo linaweza kumshinda. Huyo kilema alikuwa ni kilema, hawezi kutembea. Wale walikopita tu ikawa ni zamu yake ya uponyaji, na nyie leo ni zamu yenu ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Petro akamkazia macho akamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, ila tunalo jina la Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Alipoinuka tu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Asingeamini asingepona. Ndio sisi tuko leo hapa. Ukiambiwa amini, pata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nafasi hii nitumie kuwaita ni shida mbalimbali. Mungu hakuna jambo analolishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama una shida mbalimbali, njoo hapa mbele uweze kuombewa. Kama una magonjwa yanakusumbua, njoo hapa mbele uweze kuombea. Imani yako itakuponya siku ya leo.
Bado. Kwa hiyo tunaweza tukawafundisha masomo ya kuelekea ujana sasa, lakini bado sio vijana wanaoweza kuoa, wanaoweza kuolewa.